Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Kocha, habari ya jioni.
Nzuri kabisa.
Tuambie maandalizi yenu yako vipi kuelekea kwenye mchezo huo wa Jumamosi tarehe 16 dhidi ya Ethiopia, mchezo ambao kwetu sisi Tanzania una maana kubwa sana.
Maandalizi yako vizuri. Mimi nafikiri tuko vizuri, dhamana that's why tunasafiri sasa hivi. Mimi muda wote ambao tumekuwa katika mazoezi tumejaribu kupush kile ambacho kilionekana weakness katika mechi za mwanzo zilizotangulia. Jambo linatia moyo kwamba wachezaji wameweza kurespond. That's why tunaenda huku sasa hivi na tuko vizuri, na matarajio yangu kwamba tunaenda kutafuta point ambazo zitatusogeza kuhakikisha kwamba tuna qualify kwenda AFCON.
Kuna wachezaji wote ambao hawajawasili kambini mpaka sasa?
Jambo ambalo natia moyo jingine ni kwamba wachezaji wote wako vizuri na wote wamewasili, sio tunaenda na kikosi chetu kamili ambacho tulikitangaza. Kwa hivyo kila mmoja wetu yuko vizuri kwa sasa.
Ni mchezo ambao kwetu sisi ni muhimu na ni mchezo mgumu. Wewe kama coach, nini ambacho umekitazama kuelekea kwenye mchezo huu?
Mimi nafikiri michezo yote ni migumu, sio hakuna mchezo ambao rahisi kwenye kutafuta nafasi ya kwenda AFCON. Michezo yote ni migumu na nafikiri tulikuwa tunajiandaa mchezo baada ya mchezo. Tunahitaji kusahau michezo iliyopita kwa sababu imeisha. Kwa hivyo focus yetu kuhakikisha mechi hii ambayo iko mbele yetu kuhakikisha kwamba tunapata nafasi ya kwenda AFCON na lazima tupate matokeo. Kwa hivyo tumejitayarisha na hilo pia, sio.
Pengine umefahamu ubora na udhaifu wa wapinzani wako?
Of course, kwa sababu tumecheza nao mapema katika mechi yetu ya kwanza, nafikiri kulikuwa kuna weakness ambayo ilionekana kwa pande zote mbili na strong point, na tumejaribu kuzifanyia kazi kwa kiasi kikubwa physical, katika theory na practical. Kwa hivyo nafikiri tuko vizuri kwa sasa na naamini kwamba tunaenda kupata matokeo Kongo.
Muda wa maandalizi umetosha kwako wewe kujiandaa?
Of course, kwa national team haupati muda mrefu, sio. Mimi nafikiri sasa hivi nimepata muda mzuri kuliko wakati mwingine wowote.